Нас намагаються знищити. Ми вільний народ.
Akiongea kutoka uwanja wa Uhuru mjini Kiev mbele ya vifaru vya Russia vilivyoharibiwa na silaha, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesema Februari 24 tuliambiwa hatuna fursa. Agosti 24 hivi leo tunasema sikukuu njema ya uhuru. Katika miezi 6 hii tulibadili historia, tuliibadili dunia na tulijibadili wenyewe.
Вже 6 місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ
Baada ya miezi 6 ya majaribio ya kutuharibu, sisi ni watu huru wa Ukraine. Huu ni ukweli kuhusu mustakabali wetu. Miezi 6 iliyopita, Russia ilitangaza vita dhidi yetu Februari 24. Haikutakiwa tusikie maneno hayo siku ya uhuru. Februari 24 tuliambiwa hatuna nafasi. Agosti 23 tunasema sikukuu njema ya uhuru. Katika kipindi hiki cha miezi 6 tulibadili historia, tulibadili dunia na tulijibadili wenyewe.
незалежності України.
Vifaru vya Russia vilivyoharibiwa na silaha vimewekwa uwanjani katikati ya mji wa Kiev ambapo idadi ndogo ya wakazi walikusanyika saa 1 asubuhi wakati wimbo wa taifa ulipochezwa kupitia kwenye vipaza sauti. Miongoni mwao alikuwepo mkazi wa Kiev Andriy Zelveltro mwenye umri wa miaka 35 ambaye anasema kuwa uhuru ni kufikiri, kuzungumza na kufanya unachotaka hata wakati wa vita. Hivi ndivyo ilivyo Ukraine.
Бути незалежним – це думати.
Kuwa huru ni kufikiri, kuzungumza na kufanya unachotaka, hata wakati wa vita. Hivyo ndivyo Ukraine ilivyo.
Так Україна зараз і робить.
Hofu ya mashambulizi ya anga ilifuatiwa na shambulizi la bomu la kwenye gari nje ya mji wa Moscow ambalo lilimuua Daria Dugina, mtoto wa kike wa mwanasiasa wa Russia Alexander Dugin. Russia imeilaumu Ukraine kwa shambulizi wakati Kiev ikikanusha kuhusika kwa aina yoyote. Olenaida, mkazi wa Kiev, anasema wananchi wa Ukraine bado wamesimama imara.
Це дуже важко, дуже важко для всіх нас. Але,
Ilikuwa vigumu sana kwetu sisi, lakini kama wanasaikolojia wanavyosema, unaweza kufanya unachotaka.
як кажуть психологи, треба, що можеш, те роби. Якщо не можеш для перемоги, то хоча б для себе.
Kama hufanyi kwa ushindi, basi jifanyie mwenyewe. Safisha nyumba yako, nyoosha pasi nguo, lakini msaada mkubwa wape watu wa karibu yako.
Вбирай щось, прасуй, роби щось, бігай.
Kama una fursa, fanya hiyo, lakini njia nzuri ni kuyasaidia majeshi ya Ukraine.
Але а ще краще, це треба допомагати ближнім.
Baadaye Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy na mkewe Olena Zelenska waliweka mashada ya maua kwenye kumbukumbu kwa ajili ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa huko Donbas wakati wa vita. Kumbukumbu ya sikukuu ya Ukraine ya tangazo la uhuru mwaka 1991 lilitoka baada ya kujiondoa kutoka Umoja wa Sovieti. Khadija Riami, VOA, Washington.